إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Yadul ulya khairu min yadi sufla, yaani mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Sawa, mkono wa kutoa ni bora kuliko ule mkono wa kufanya nini, wa kupokea. Ni kutufundisha kuwa tujizoezeshe kutoa, na kutoa kuna faida nyingi. Kutoa, kuna wale husema sina mali ya kutoa. Mali ya kutoa utakuwa watoa zaka, lakini kuna hizi ndogo ndogo twaziita sadaka. Tujifundishe kutoa sadaka. Inazima mambo mengi sana katika majumba, maradhi, majanga, matatizo gani. Ile sadaka yako unayotoa humsababisha Mwenyezi Mungu kakuonea huruma, kakuondolea yale. Wewe mwanadamu wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivipi? Utakuta sisi ibada zetu kubwa mkuswali tu. Mkuja ushaswali swala zako tano, ushamaliza wewe, lakini usahau kama maisha yako 24/7 yatakana yawe ndani ya ibada. Wewe hukuumbiwa swala, hukuumbiwa swala. Mwenyezi Mungu atuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wenye kutafsiri hii liya'buduna maibada wakasema al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-a'mali wal aqwali ila akhir al-hadith. Ibada ni kila lile unalolifanya katika vitendo, katika mazungumzo, mradi lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefanya ibada. Kwa hiyo wewe 24/7 natakana uwe kwenye ibada, maneno yako yawe yanamridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Hapa kutajwa sala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusidhanie wala tusifikirie kule kugeuza kwetu nyuso zetu mashariki na magharibi kwa tushamaliza. Lakini kuna amali zinginezo. Sasa sisi mwezi wa Ramadhani waja, kawaida yetu sisi twadamia tende kuletewa. Safari tende hazijafika bana, sendi msikiti ule, msikiti ule tende zishafika, watu hawania kule. Hebu tuanze na sisi, kila mtu akitoa 100 100 tuweza fikisha 2000, tukapata boksi moja la tende tukaweka msikitini. Mtume atuambiaje? Man aftara saiman, yoyote yule ambaye kwamba atamfuturisha. Wengine huchukulia kule kufuturisha kumpikia matobosha, miogo ya nazi, viazi, sijui nini nyumbani. Hata ukampa ubale mmoja wa tende, Mwenyezi Mungu na wewe atakupa thawabu mfano wa zile thawabu zake. Kwa inshallah tujifundisheni kutoa, tuanze na sisi. Ramadhani yaja, tuchangeni sisi wenyewe katika misikiti yetu, tuone kuwa safari na sisi tuanze, tuadamii kina nani kila siku wale wakutuletea. Inshallah tusikize Qur'ani, alafu tutaelezana program baadaye inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sadaqallahu al-azim. Aya chache sana kwa mukhtasari zimeelezea mwezi wa Ramadhani, faida ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Zimeelezea Ramadhani ni mwezi katika miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ni ayaman maadudat, siku chache kabisa. Na sote tuelewa zinaweza zikaja siku 29 ama 30. Kisha zikatoa mwongozo, je, ikiwa mwezi wa Ramadhani tufunge lini? Ndio akasema faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeshuhudia mwezi, atakayeona mwezi au atakayeambiwa mwezi na mtu mwadilifu, falyasum. Lengo kubwa la kufunga nini? La'allakum tattakun. Lengo kubwa ni tumche nani? Mwenyezi Mungu. Faida ya kumcha nini? Inna lilmuttaqina mafaza. Faida ya kumcha Mwenyezi Mungu utafaulu. Waman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza, si ndio? Yule atakayepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo ndio aliyefaulu. Atakuwa mfaulu kutokana na nini? Uchaji wake wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale walioambiwa kad aflaha almu'minun. Mwenyezi Mungu ametaja waliofaulu ni kina nani? Wanaoswali, wanaomtii Mwenyezi Mungu, wanaojiepusha na zinaa, wanaojiepusha na shirki na kila kitu.
Nisirefushe mwisho wa aya, Mwenyezi Mungu akasemaje? Wa idha salaka ibadi anni fa inni karibun ujibu da'wata. Sisi tuna mahitaji mengi, kila mtu ana mahitaji. Kwa Mwenyezi Mungu anakuhakikishia yoyote yule ambaye kwamba atakaponiomba, atakayeniomba mimi, basi Muhammad waambie fa inni karibun, mimi niko karibu zaidi, ujibu da'wata da'i, nasubiri tu yule atakayeniomba. Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu? Yeye katuumba sisi, katulea sisi, katupa muongozo sisi. Yeye wataka sisi tumwabudu tu. Tukimwabudu tushafaulu, tushamtii Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu anasemaje? Tusife. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukati wala tamutunna illa wa antum. Aliyesalimika nani? Ni yule aliyemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natoa tu kwa ufupi, inshallah kwa urefu zaidi, na imani hivi sasa hutubati zinazoendelea katika misikiti za Ramadhani na darsa zaja, tusiwe wavivu tu wa kuhudhuria hizi darsa, tusiwe wavivu wa kuhudhuria misikiti hii twajengewa. Tukihudhuria tutakwenda pata faida zaidi inshallah. Kufikia hapo tumekamilisha zoezi letu. Lililobaki kuna tabaruk ambayo imeandaliwa. Kwa hiyo sisi tulioko inshallah tuwe na subra, tuwe na subra, tuwe na subra kidogo inshallah, ili wale ambao kwamba hii sio ati kuwa kuna wengine mtu akipewa chakula huwa ndio aona kabisa kabisa atakaongezwe, atauliza mbona haina nyama, mbona sio. Ni sadaka tu kwa sababu ya kufungua msikiti. Yule aliye na uwezo inshallah, siku tukija tukiswali hapa kama magharibi ni shai, atuletee rigedi zima, ama sivyo itakuwa thawabu zako. Si leo basi kesho kutwa. Kuna misikiti huwa kila baada ya siku fulani huwa kwapikwa, kuna chakula cha letwa. Basi siku hiyo huwa ule msikiti waweza kufikiri ni Ijumaa, kumbe swala ya alasiri.
Kwa upande wa tende tutaleta boksi tatu inshallah. Boksi tatu tutaleta za tende inshallah.
Inshallah.
Ziko tayari.
Inshallah. Nafikiri inaeleweka. Kwa hiyo hii iliyoko hapa inshallah itakuwa, na pengine mtaniuliza mbona na chama hiki. Sisi wenyewe twaelewa mitaa yetu, ama sivyo Twajielewa. Wewe usikite chandarua tu mali. Finika rigedi hata kama muumaji ndani. Ulioalika na ambao hukualika. Kwa wale ambao watajaliwa kupata inshallah tuwe tumpata. Na ikiwa unkosa pia hisabu umpata. Sawa? Ikiwa umpata umpata, ikiwa unkosa pia. Haya, inshallah Sheikh Shuraim anipa habari nzuri, bishara nzuri, na Mwenyezi Mungu inshallah mbarik, kuwa kutakuja box tatu za tende. Wataanza na box tatu za tende. Sawa sawa? Kwa hiyo msikiti inshallah Ramadhani ikifika hapa tuna box tatu za tende. Inshallah mimi pia nitatoka Mtongwe bana, nitakuwa naja swali. Tusiletwe kwa nia ya tende, lakini innamal a'malu binniyat. Kila mtu nani Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam ashasema kila mmoja kwa nia yake, ama sivyo? Wewe ikiwa nia yako ya tende utapata tende, lakini ikiwa nia yako kuja kufanya ibada pia vile vile utapata lile ambalo kwamba inshallah. Kufikia hapa nafikiri tufikie tamati ya kuzungumza ni mengi, na wengine tunzoea kuzungumza, tulijaliwa midomo ya kuzungumza, basi tuweza zungumza mpaka kesho. Na kuna wengine najua wavujiwa, na wengine wasema tu saizi basi ni saa ngapi zije twende. Kwa hiyo inshallah kufikia hapa Mzee Kibwana ametoa shukrani, na mimi pia nazidi kutoa shukrani za dhati kwetu sisi sote, na Mwenyezi Mungu inshallah hii iwe ni sababu ya sisi kuongoka. Tumefanya makosa mengi, tumemkosea Mwenyezi Mungu sana. Inshallah leo hii iwe sababu Mwenyezi Mungu inshallah kutufutia dhambi zetu.
Kama wangeli kidogo tu, kama ni kutoa shukrani nani, ili tupate kumjua imamu, ili watu tupate kumjua imamu.
Inshallah. Inshallah Iwe ni sababu na sisi kuongoka na kufutiwa dhambi zetu. Wenye maradhi inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi. Wenye maradhi wanaotembea nayo, wenye maradhi walioko majumbani, walioko mahospitali, Mwenyezi Mungu shida yake inshallah Mwenyezi Mungu aibariki. Mwisho kabisa tungependa kumuita yule ambaye kwamba atatuongoza katika msikiti huu, ambaye ndio itakuwa ni imam hapa msikitini. Haya, ukipewa ushapewa, eh? Usile hapa ndani, eh? Zulia bado njipe lilanuka upya. Kwa hiyo napenda kuwatambulisha imam wa msikiti huu. Msikiti wenyewe atatuambia waitwaje, sawa, eh? Tupate kujua na imamu tumjue. Kwa hiyo ukiwa na lolote inshallah iwe mawasiliano.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.